Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi. Fursa
Kumbuka kwenye ule mdahalo walikaa kwenye ofisi ya Oval na rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, alichomwambia wakati wanazungumza, akasema kuwa hatuna ndege ya kukupa, tungekuwa nayo labda tungekupa. Ilikuwa kama ni dhihaka, Ramaphosa anapiga dongo kwa Trump kuwa wewe si mtu wa amani, wewe si mtu wa haki, isipokuwa wewe ni mtu wa kitu. Yani mtu mwenye kitu akikupa ndio ana maana kwako, lakini wewe sio kiongozi wa haki. Na yeye alisema kweli, mngekuwa nayo mngenipa, ningeipokea. Alikuwa na mdhihaki kutokana na nini? Qatar walitoa ndege ya dola milioni 400 kumpa zawadi. Sasa Ramaphosa anamwambia sisi hatuna hiyo ya kukupa hivyo. Sasa baada ya hilo kuliona, Waafrika, baadhi ya nchi za Kiafrika ikiwemo Kongo ikajisalimisha tena kwa Marekani na yenyewe. Kuhusu Kongo, jamani, mimi sipingi. Mimi nilitoa rai yangu ya Kongo kwanza iende kwa Urusi wakati ule, lakini Kongo wakachukua lile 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 wazo nililizungumza wakalipeleka kwa Marekani. Kikubwa kwa Kongo bana, Kongo kuna shida ya utulivu, wanahitaji msaada wa nchi kubwa waweze kupata utulivu. Kongo wana shida na amani, shida sio mali walizonazo. Hakuna faida ya mali za Kongo hali ya kuwa wao hawana utulivu, usalama na wanakufa kila siku. Yaani kuwa wazitoe watakufa, wasipotoa watakufa. Sasa wachague kipi? Ni bora ujisalimishe sehemu ya usalama, angalau hata ziendelee kutoka na nyinyi mnapata usalama, kuliko kuwa tunazuia mali lakini bado pia hatuna usalama pamoja na kuzuia kuwa labda tutasalimika. No. Kwa kuhusu Kongo, mimi sitaki kuwahukumu kwa hilo. Kongo hakuna eneo ambao wanahitaji usalama kama mashariki mwa Kongo. Haijalishi nini kitatokea. Ndio maana kila ukifanya mahojiano na watu wa kule mashariki mwa Kongo utaona kitu kimoja kuwa wanachozungumza kuwa tunatamani viongozi wetu wazungumze, tuna shida na amani. Ndio kitu pekee wanakizungumza. Yaani wao shida yao kubwa ni amani, amani, amani. Imepotea toka miaka ya mwanzo wa miaka ya 90 ilivyopotea toka Rwanda, Burundi zilivyovurugika kina Habyarimana wakati huo na kuondolewa na kuingia madarakani Kabila mkubwa, tayari mashariki kulivurugika kabisa. Yani more than 3 decades unaweza ukasema kuwa zaidi ya miongo mitatu na kitu imepita hivi sasa kuwa hakuna utulivu. Nimewahi kuambia kuwa huwezi kuijua hali ya mashariki mwa Kongo bila kufuatilia taarifa za pale. Mimi na watu huwa nazungumza naye wako mashariki pale. Sisi huwa natoa mfano, sisi tuna malumbano, mfano pale Kenya wana malumbano ambayo wanaandamana kuwa tax, kuwa serikali kwa nini inaongeza tax, watu mpaka wanaingia mtaani wanauana. Kuna watu wanaandamana kwa sababu tunataka reform za election na vitu kama hivyo kwenye baadhi ya nchi wanafanya hivyo. Kongo hawajafika kwenye hicho kiwango, yani hicho kiwango hawajafika kabisa. Yani wao wako na shida yao nyingine kabisa. Manake kwa nchi ambayo inaenda kuingia barabarani kuandamana kwa sababu ya taksi ambazo serikali imeweka, wao wako hatua nyingine ya mbali kabisa, yani wako mbali mno ukilinganisha na wenzao, kuwa wao kwanza wana shida na usalama tu, usalama. Yani tuweze kupata usalama. Yani huwezi kumuuliza Mkongomani kwa nini mtoto hajaenda shule, hiyo haipo. Ataendaje shule nchi haina amani? Miaka 30 haina amani, mtoto anazaliwa mpaka anafika utu uzima hajapata fursa ya kwenda kusoma kwa sababu hakuna usalama. Watu wana njaa kwa sababu watu hawajaishi sehemu moja japo kwa miaka miwili. Yani waweze kutulia, waseme tumekaa hapa kwa miaka miwili sehemu moja. Hawajakaa kwa sababu wanahama hama kila siku, kila sehemu kuna vurugika. Kwa hiyo wao wanataka utulivu, angalau hata waweze kulima wapate chakula, angalau wafikirie sasa wapi tunaweza tukaweka shule ili tuelimishe watoto wetu. Yani maana yake ukifananisha kuwa Kongo bado inaishi karne ya 17 na 16, mbali sana zama zile na zile. Sasa hawa amani ni muhimu, haijalishi wanampeleka nani ili waipate amani. Shida yangu imekuwa kile ambacho huwa ninakizungumza. Kuna viongozi wa nchi za magharibi mwa Afrika wakiwemo Senegal, Guinea Bissau, sijui na nchi kadhaa kama tano zitakwenda Marekani kukutana na Trump katika mazungumzo. Trump ana shida na pesa tu na mali zenu mlizonazo, hana shida na kitu kingine. Shida zake ni hizo. Sasa kuna wale ambao huwa tunapiga kelele kuhusu Afrika kujitoa kwenye makucha Ya wakoloni, unahamia kwenye kwingine. Huwa ninazungumza hili mara kadhaa, na kuna watu huwa wanapenda kunipinga sana hili swala. Niliposema kuwa kujitoa kwa Ufaransa magharibi mwa Afrika lilikuwa jambo zuri, lakini baada ya kujitoa kwa Ufaransa nchi za Kiafrika zimeelekea wapi? Zikaelekea mashariki Urusi, mashariki Urusi. Halafu ukitetea wanakuambia Urusi hajawahi kututawala. Basi ndio hoja, Urusi hajawahi kututawala. Sasa we uko huru bado unamilikiwa. Huo uhuru wa Kiafrika uko wapi? Uhuru ni ule uhuru unaofanya maamuzi yako wewe bila kuingiliwa na yoyote, bila kushikiliwa na yoyote. Huo ndio uhuru ambao, lakini kama unatoka mashariki unakwenda magharibi, au unatoka magharibi unakwenda mashariki, yani umebadilisha sijui nini, yani hakuna ulichobadilisha, ni wale wale, ni wale wale. Kitu kimoja ambacho huwa ninapenda kuambia kuwa na watu hupenda kubisha, kuna mifano iliyo hai kabisa. Nchi ambazo zinakuwa na ushirikiano mzuri kabisa na Urusi barani Afrika, moja ya nchi yao ni CAR, Central Africa Republic, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hapo Urusi aliingia mwaka 2015. Ndio ameingia 2015 wakati nchi imevurugika kabisa, kwenda kurudisha usalama. Wakaenda wakarejesha usalama. Nini baada ya pale? Nini kimetokea? Kuna mabadiliko yoyote ya toka 2015 mpaka leo, miaka 10, Jamhuri ya Afrika ya Kati imebadilika? Imetoka kwenye rank labda ya nchi maskini? Kwa sababu katika nchi tatu maskini kabisa barani Afrika utamweka South Sudan, utamweka Burundi, utamweka Malawi, utamweka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nchi maskini kabisa barani Afrika ambazo ndio ziko chini kabisa huko, hizo nchi zisizokuwa na lolote. Miaka 10 ya Urusi kukaa pale, kuna mabadiliko yoyote? Isipokuwa kilichobadilika ni viongozi kuwa hawatoki tena madarakani. Yaani rais aliyopo sasa hivi Jamhuri ya Afrika ya Kati alipiga term zake mbili akamaliza, akaambiwa badilisha katiba, ikabadilishwa katiba, ikawekwa muhula wa miaka 7 7 usiokuwa na kikomo. Leo hii Jamhuri ya Afrika ya Kati ambao walikuwa na uwezo wa kuingia barabarani kuandamana, kupinga serikali iliyokuwa madarakani chini ya mkoloni Mfaransa au wakoloni wengine waliokuwa pale, leo hii raia hawawezi kuingia barabarani kupinga ile serikali iliyopo. Hao ndio Warusi, watakupa hicho. Yani hakuna kitu kizuri kukimbilia Urusi kama kuwafaidisha viongozi. Hili huwa nalizungumza. Sisi raia hatupaswi kufurahia nchi kuhama kutoka magharibi kwenda mashariki, kwa sababu yani atakayefaidika na uwepo wa Urusi kwenye ardhi yako ni viongozi pekee walio madarakani. Yani viongozi walio madarakani wanaenda kupata mwamvuli mzuri na kinga nzuri ambayo itawafaidisha sana, lakini sio raia, sio raia kabisa ambao watakuja kufaidika na hili. Na kaiangalie Libya pia, Urusi alitia mguu wake pale. Haya, njoo tuangalie hapa Mali, Burkina Faso na nchi zingine hapa, yote yako vile. Sasa nchi tano za Kiafrika zinakwenda Marekani. Nje ya kile ambacho tutakisikia ni kusaini mikataba, mikataba ambayo haitowapa wao, ila itachukua kutoka kwao. Trump hatoi, anachukua. Sasa tunaenda wapi? Mwaka 2022 viongozi wa Kiafrika wakiongozwa na wakati huo mwenyekiti wa AU alikuwa Macky Sall, rais wa Senegal, walisafiri kwenda kusuluhisha mgogoro wa Urusi na Ukraine. Kama mnakumbuka kituko kimoja kilifanyika wakati huo, walikuwa wameenda kusuluhisha ule mgogoro. Walivyofika wale viongozi, walikuwa viongozi wengi wa Kiafrika, walikuwa Macky Sall, walikuwa marais wengi wengi, hata nadhani Ramaphosa nadhani kama alienda, sikumbuki vizuri, lakini kama alienda, walikuwa marais wengi. Walivyofika kule wakawa wanalalamika ile vita ya Urusi na Ukraine, bana acheni, kwa sababu hii mnatuletea njaa kwetu. Yani wakaenda kuomba kwa Urusi, bana tunahitaji msaada wa chakula, ngano zije kwetu na nini. Ilikuwa ni ziara ya aibu, ziara ya aibu. Kwa sababu jamani, tunafundishwaje kulima? Tunazungumza Afrika ambayo zaidi ya 70% ya ardhi yake ni kilimo. Kuna jangwa kubwa, jangwa la Sahara na maeneo mengi ya pale Sahel, kuwa kuna jangwa kubwa, lakini tuna zaidi ya 70% ya ardhi ya Afrika inafaa kwa kilimo. Tunakwenda kulia kwa Ukraini na Urusi. Ukraini ni eneo, yani Ukraini ukubwa wake ilikuwa kabla haijakatwa na hiyo mikoa ya Luhansk na wapi kwa haijachukuliwa, ukubwa wake ni nusu ya Tanzania, naweza kusema karibu nusu ya Tanzania. Yes, Kama asilimia 55 labda, ukubwa wa Ukraine nzima. Leo hii inatulisha kote. Waafrika ambao wana ardhi ya kilimo na kila kitu wanaenda kuomba msaada wa chakula kwa Urusi na Ukraine. Warabu au wazalishaji wa mafuta OPEC na OPEC Plus, wakati wa vuguvugu la corona, nakumbuka corona ilikuwa 2019, 2020, 2021, kipindi ambacho kuna corona, uhitaji wa mafuta duniani ulikuwa mdogo sana na ulishuka sana. Kwa hiyo uhitaji mafuta yakawa yakizalishwa kwa gharama kubwa, yanaingizwa sokoni kwa hasara. Yaani hizi nchi zinazozalisha mafuta zilishikilia uzalishaji wa mafuta kwa sababu ya kulinda masoko, kwa sababu zilipunguza uzalishaji, lakini still uzalishaji uliokuwa unaingia sokoni kwa sababu demand ilikuwa ndogo, yani uhitaji ulikuwa ni mdogo. Manake kuwa walikuwa wakizalisha mafuta wanaingiza sokoni kwa hasara karibu miaka miwili. Kwa hiyo serikali ikawa inafidia ili kulinda masoko. Tunamaliza tu corona, kukazuka vita ya Urusi na Ukraine. Vita ya Urusi na Ukraine kukapelekea vikwazo kwa mafuta ya Urusi yatoke kwenye soko la dunia, ambao Urusi alikuwa anazalisha karibu pipa milioni 10.5 nyuma ya Saudi Arabia. Katika kipindi hicho pipa milioni 10.5 ziondoke kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hawa wazalishaji wengine wakaenda kuziba lile gap, walipandisha maradufu mafuta kufidia hasara walioipata kipindi cha miaka miwili yote ya corona. Kwa hiyo mafuta wakayaweka bei fulani ambayo kuwa wakati tulikuwa tukiingiza sokoni kwa hasara ya dola 3 au 2 kwa pipa, tunakwenda kupata faida ya dola 6 au 7, ambapo tunafidia zile dola nyingine ambazo zilipotea kwa miaka miwili. Walienda kuziba gap haraka, hawakulalamika sijui ni nini nini. Waafrika kuitumia fursa ya vita ya Urusi na Ukraine, ambapo kuwa sasa usambazaji wa chakula mkubwa duniani unapotea kwa sababu hao wapo kwenye vita, ilikuwa ni fursa. Sisi wenye ardhi ya kilimo hatujui kulima, Hatujui kulima maharage, hatujui kulima ngano, hatujui kulima sijui nini. Yani ilikuwa ni fursa pekee, lakini tunahesabu miezi 33 ya vita. Hakuna nchi ya Kiafrika ambayo hata imeenda kuziba gepu la tani 100,000 tu ya maharage, kusema kuwa hapa tunaziba sisi angalau, au sisi tutaanza kuzalisha ngano hivi sasa kwa sababu kuna shida kubwa ya ngano ya Urusi na Ukraine haisafiri. Sasa sisi tutalima ngano katika kipindi, lakini Waafrika walienda kuomba kulia na hakuna mipango. Maana yake nini? Warudi kututawala tena kama vile wanavyosema kuwa Afrika inatakiwa itawaliwe, na Donald Trump alisema hivyo kuwa hili bara linatakiwa litawaliwe tena kwa sababu halina viongozi. Unakuwa na viongozi wenye maono lakini hatuwapati. Sasa nchi 5 za Kiafrika zitakwenda Marekani kuzungumza na Bwana Trump. Tarajieni mikataba minono ya Marekani dhidi ya hizi nchi kwenda kunyonya. Katoka Ufaransa anakwenda Marekani, ni wale wale dugu moja, ambapo anatoka huyu anakuja huyu.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital,